Babu Owino. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Na mimi nawaambiaga kila siku, ukiona nimeingia hapa nimeanza kuongelesha hizi microphone, maneno yenye nitasema hapa ndio ya ukweli, au wenye wameongea wote hakuna mwenye amesema ukweli. Yangu ndio ukweli. Kwa hivyo usiposikia yangu, labda usikie kwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, kwa sababu mimi maneno zangu natoka kwa Raila Amolo Odinga. Mambo ya kwanza, saa hii madaktari wamegoma, na tukiangalia madaktari wamegoma, wenye wanaumia sana saa hii, tulidanganywa ati Waluhya wako kwa serikali, Mudavadi wako kwa serikali, ule bullfighter ako kwa serikali na Wetangula pia kwa serikali, lakini Waluhya ndio wanaumia zaidi hii Kenya, kwa sababu saa hii manasa pia wameanza kugoma. Watu wenye wanasaidia wanawake wetu wakienda kujifungua wote wamegoma. Sasa hii Kenya kabila gani ambayo inazaa sana kuliko Waluhya? Mluhya anazaa twins watoto 7 na yeye ndiye amekosa daktari. Ni nani anaumia? Wenye wanaumia hii Kenya ni Waluhya na Oria. Hakuna wenye wanazaa hii Kenya kama Waluhya na Oria. Oria unaweza ingia kwake, hujui ndio first one, hujui ndio last one. Watoto wote wanafanana na wanatoshana. Kwa hivyo Oria wako na pesa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Musalia Mudavadi, wewe ndio umeangusha Waluhya. Sasa hivi Waluhya wanaenda kuzaa twins wa Malusi, wanakosa madaktari. Na mimi naweza waambia sasa hivi ni madaktari wamegoma. Kama bibi yako karibu kujifungua, hakuna mrenda kwa wingi. Bibi hakuna mrenda kwa wingi. Bibi hata akikula mrenda, mtoto ateleza tu kwa nyumba. Hata kuna haja ya kwenda hospitali. Mrenda ya nini? Unajua akili kama hiyo, hakuna mwenye anaweza kuambia kama sitaibada nywele sauce. Labda mtu mwenye anaweza kuambia hiyo story kama sitaibada nywele sauce, labda usikie kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunasema hivi, wewe ukiwa na mimba kama wewe ni Mkikuyu, ama enda Western. Na Western Mkikuyu lazima tuweke kichwa na mapua. Kitu ya pili, hapa Kenya tumejua Wakamba ni watu waoga. Wamesema ati Kalonzo raundi anaenda maandamano. Kalonzo mmoja mwenye tunajua, si huyu mwingine mwenye unafikiria. My friend, Kalonzo akiitisha maandamano, maandamano ya kwanza msitoke. Juu mnaweza toka Kalonzo atoroke Kenya. Maandamano ya pili msitoke. Tuangalie TV wakati mimi sasa ninaleta nini, anaitwa nani yule mwenye alitoa habari ya saa 1. Uone kama Kalonzo alitokea kwa maandamano.
Yvonne Okwara.
Yvonne Okwara. Yvonne Okwara akitoa Kalonzo siku 3, kama Kalonzo Musyoka anaenda maandamano peke yake na asikuwe kwa gari, akuwe anatembea kwa mguu ama kwa pikipiki kama Martha Karua.
Tuende.
My friend, siku ya nne tutatoka sisi wote tuende maandamano. Kama tutaona Kalonzo Musyoka kwa maandamano, hatutaenda maandamano. Maandamano 3. Na kitu ya kwanza, Kalonzo kama anaweza maandamano, kwanza kuja hapa Jacaranda, nataka tufanye riadha hapa Jacaranda. Tukufungie kwa nyumba yenye imekorogwa mpaka juu. Tukupulizie tear gas 5. Ukitoka hapo ndani kama hujalia, my friend, ukiitisha maandamano, sisi wana Jacaranda wote tunaenda maandamano. Unajua Kalonzo ndio mtu alikuwa na chance Kenya na akachezea. Kalonzo wakati alikuwa deputy president wakati wa Kibaki, Kalonzo Musyoka alikuwa na pesa na akapewa nafasi ya kusaidia Wakamba, achimbie Wakamba dams, Wakamba wakuwe na maji. Kalonzo ndiye alileta shida kubwa Ukambani, akaenda akachukua pesa zote akajenga nayo jela. Waluhya wa Bukusu, Mbukusu akisha rape mbuzi anapelekwa huko. Haya, mkisia king'oa meno ya macho ya mtu anapelekwa huko. Alisaidia Wakamba na nini? Sasa hii Ukambani imekauka mpaka mbuzi ikiona matawi ya miti, mbuzi inalala chini inaanza kulia. Mbuzi inatamani kupanda miti na Kalonzo ako hapo. Shida zimemkula mpaka sasa hivi hana nywele kwa akili. Huyo ndio mtu mwenye anakuambia anataka kwenda maandamano. Haya, mtu wa pili, huyu mzungu mwenye alikuja Kenya, huyu wa Illuminati huyu mwenye sasa anafanya watoto wetu wanaanguka na magari, anaitwa nani? Benin. Huyo wa mzungu. Huyo mzungu ametuletea shida kubwa sana. Na ndio kwa maana mimi sija trust wazungu. Ndio kwa maana mimi sija trust wazungu. Wazungu ndio walikuwa wakoloni Kenya.
Watuletee cheki.
Juzi mwenye ameenda, tumebaki na wazungu wawili hapa Kenya. Ali Hassan Joho na gavana wa Mombasa Abdul Nasir sijui nani Sarif.
Hao ni wazungu wawili. Hao watu wako na ukabila sana. Hao watu ndio wataki Wajaluo na Wakamba na wajui kama hao watu ndio wako na kura Mombasa. Hao watu tutawabeba tuwarudishe Qatar, Saudi Arabia kwenu. Na kama mtarudi tuwagawie Mombasa ikuwe TZ. Hatuwataki. Sisi kama watu wa ODM, kura zetu tunapiga zikielekea huku. Mtu mwenye nimesema kwa hii dunia mwenye nitapigia kura kama sasa sina option ni Mkikuyu. Mimi hakuna siku nitaamini Mkikuyu. Mkikuyu nitaamini kama amekufa na amenuka. Mkikuyu hadi anaweza kudanganya, hao watu ni waovu. Anaweza kudanganya amekufa na hajakufa. Mkikuyu anaweza kudanganya amekufa na hajakufa. Make sure Kikuyu amenuka kwa nyumba, ndio make sure Kikuyu amekufa. Huyo ndio mtu unaweza trust.
Amenuka.
Amenuka. Mtu kama Uhuru Kenyatta, huyu ni mtu unaweza trust. Mkikuyu mwenye watu wanagawana uongozi huku yeye ameweka baba huku na pombe. Alafu hii una trust. Gachagua vitu zenye walifanya imefanya hata enda shone koti yake South Africa. Koti huwezi mtoshea. Koti imewani kama imewekwa maelfu kilo 10. Hao ndio watu tuko nao Kenya. Serikali ya Kenya imelewa na viongozi si walevi. Gachagua akienda Mount Kenya anakula jaba. Akikuja Western ako kwa Biblia. Akienda Northeastern amebeba kondoo kwa kichwa. Wewe mtu mmoja unataka kubeba nini? Uongo wako nimefanya mpaka koti huwezi kutoshea. Punguza uongo. Umejua Gachagua ndiye alienda kwa matanga ya Moi, akabeba koti zote za Moi. Hivyo kwa maana waambianga. Hivyo kwa maana waambianga. Mtu anafaa kupimwa. Sasa hivi Wakongo wamekuja Kenya wanajua kupima suti. Ene Wakongo wakupima wa Mjaluo, ushonewe koti. Hii koti ya watu wenye wamekufa marehemu iweze kutoshea. Gachagua alienda akachukua koti za Moi zote. Akivaa ingine koti iko hivi. Akivaa ingine koti iko hivi. Akivaa ingine anakaa mwenye ako na mgongo. Inaitwa aje ile mtu ile mgongo. Gachagua akivaa koti ya Moi anakaa mwenye ako na ng'ombe. Ng'ombe ya ndume. Ako na mingi. Aya, William Samoei Ruto naye siku hizi. Jamaa alikuwa akitaka kura, alikuwa amenona kama kupe. Sasa hii yeye ndio steering, yeye ndio driver. Yeye ndio sasa hii amekoma, mimi nimenona na niko Jacaranda naongelesha microphone. Sijui watu wanataka nini. Niliwaambia Raila Amolo Odinga kucheza naye hii Kenya. My friend, Kibaki alicheza na Raila, ako wapi? Moi alicheza na Raila, ako wapi? Aya, Kivuitu alicheza na Raila, ako wapi? Mwenye amebaki ni Chebukati peke yake. Na Chebukati ashafika Pluto anaelekea mbinguni.